Mwanangu, mjomba, nashukuru sana. Leo umenifurahisha sana.
Ndiyo mjomba.
Naona mambo yenu ni mazuri kabisa. Huyu ndo mtarajiwa wako.
Mtarajiwa wangu tunataka tufunge ndoa.
Ndiyo, hayo mambo yanatakiwa yaende haraka. Ni kutoka dini gani mwenzako?
Huyu ni Mkristo.
Mkristo?
Eh, Mkristo.
Kijana, wewe ni Mkristo?
Ni kweli mimi ni Mkristo.
Salma mwanangu, mbona umeenda kinyume na taratibu za familia yetu? Umeenda kinyume na taratibu za Uislamu? Ulipaswa kuwa Muislamu ndo uoane na mwanangu.
Haina shida mjomba, atabadilisha tu dini. Atabadilisha dini.
Una uhakika?
Ndio, atabadilisha, hana shida.
Sio, hamna shida.
Atabadilisha tu dini, hana shida huyu.
Hapana.
Unatakiwa kubadilisha dini kijana. Yaani hilo swala wala nisikilize, vijana wengi mnaogopa kubadilisha dini kuingia katika Uislamu. Hilo haina tatizo.
Hapana.
Nisikilize kwa makini. Mwanangu huyu, si unampenda?
Nampenda sana na yeye ananipenda.
Utasilimu.
Lakini nilishaongea naye mwanao. Akaniambia yeye yuko tayari kubadilisha dini na kuishi na mimi.
Sisi katika familia yetu na taratibu zetu za Kiislamu hakuna atakayetoka kwenda katika Ukristo. Tayari mwanangu mmeshaniharibia mwanangu.
Hapana, sijamharibu.
Hujamharibu kitu gani? Mimi ninachoshuhudia hapa ni kitu gani? Hizi ni dalili zote za ujauzito. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Sasa hivi si vitu vya kukaa na kuongea.
Muda wote huo kumbe mmeshafanya mambo yenu ya kijinga. Salma mwanangu, Umenidhalilisha. Astaghfirullah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Salma wewe. Baba sasa hii aibu mimi, hebu njoo kwanza, njoo. Salma mwanangu, umeshaniaibisha tayari. Mimi nilidhani kwamba mwanangu wewe ndiye nilikuwa nakutarajia. Sasa haya mambo imekuwaje? Nitawaeleza nini mimi mashehe wenzangu? Sheikh Abdallah kama unavyomjua, Sheikh Salim, Sheikh Muna, wote wale mimi nilikuwa nikikaa nao wananiambia kuhusiana na ndoa ya binti wangu jinsi itakavyokuwa.
Tutafunga ndoa.
Mmezini mwanangu, mmezini. Hiyo ni laana. Huyu kijana Mkristo huyu.